Hao wasanii mliotaja, mtu kama mmemtaja Diamond,
FA, Zari na familia yake,
ngoja, FA alikuwa na majukumu ya, hata kwenye group letu yupo, alikuwa na majukumu ya kikazi. Tunajua ni mbunge, majukumu ya kikazi Muheza, na miongoni mwa watu ambao walikuja na wazo kwa taarifa yenu, Simba ilikuwa inakuja na wazo wakati wa Simba Day, ilikuwa inakuja Simba All Star, ile wazo lilitolewa na Mwana FA, lakini baadaye kutokana na muda na misiba ilivyotokea likashindwa kutendeka, na yeye ni majukumu yalimshika akawepo Muheza. Lakini kuhusu Diamond kuimba nyimbo kila kitu alilipwa hela, kwa hiyo ile ni business. Kwa hiyo msiseme alikuja pale kwa ushabiki, alilipwa pesa, na mlisikia viongozi mbalimbali walisema ule wimbo ulilipwa hela, hakufanya bure. Kwa hiyo kama angekuwa na mapenzi ya dhati angefanya kazi iende, afu watu waangalie kama watamlipa au lipi. Kwa hiyo ukisema ukifananisha watu wanaofanya business na mashabiki, utakuwa unachanganya maji na mafuta. Obvious.
Lakini mashabiki wa Simba
Ni shabiki wa Simba, lakini kama shabiki kindakindaki huwezi kufanya kazi kwa kuomba mamilioni ya hela ulipwe ndio ufanye kazi, na unapangwa huyu umtaje au usimtaje. Shabiki wa Simba unamwona Meja Kunta kaimba nyimbo akiwa kivyake, Tundaman katengeneza nyimbo kivyake. Yaani watu wanafanywa kutumiwa tu. Huyu kaimba fulani. Ndio vile shabiki unamsema. Huwezi kusema shabiki unaingiza kwenye business. Yule alifanya biashara. Na kipindi kile nikwambie tu, mimi ni of course siwezi kuwalaumu viongozi wa Simba kama waliingizwa choo cha kike na mtu alikuwa ameshawishi, kwa sababu walimlipa mtu kuifanya wimbo, walifanya wimbo na uwanja ulikuwa hujajaa. Lakini safari hii wasanii wamejitoa kwa mapenzi yao, wametengeneza nyimbo zao na uwanja umejaa pale. Taifa imefurika, kila mtu alikuwa ameona kwa Mkapa pale, pamekuwa pamefurika. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, unawezekana ukawa umekuja na fact, lakini fact zako sio real. Umeshindwa kuzivalue. Hii fact, umemwona mtu uwanjani amekujaje? Mtu alikuwa anakuja uwanjani amelipwa, kwa sababu alilipwa kuja kufanya performance. Alilipwa kutengeneza wimbo. Mtafute Meja Kunta muulize wimbo aliotengeneza amelipwa na nani? Hajalipwa senti 5. Mtafute Tundaman wimbo aliofanya kalipwa na nani? Hajalipwa senti 5. Wasanii wote msimu walioimba nyimbo wameimba nyimbo kwa mapenzi. Na sisi ndio tulikuwa tunatengeneza platform ya upenzi kwanza. Tulikuwa tumevunja, sisi tulikataa platform ya uharamia, yani kwanza wewe ni shabiki alafu uanze kuomba hela. Kwa hiyo pale unatengeneza, ulikuwa unaweka mipaka kwa wasanii wengine. Sisi tumevunja, tumefanikiwa kuvunja hicho. Na tumevunja hicho kwa kiasi kikubwa sana. Wasanii wote wale participate leo waliimba nyimbo kwa mapenzi yao wenyewe. Kwa hiyo nikutoe shaka tu kusema wasanii walikuwa wanahudhuria, wasanii walikuwa wanahudhuria ambao walikuwa wanalipwa. Bado boundary zilikuwepo. Usipepese mamacho.
Kumaanisha kwamba hata Zari naye alilipwa, Hamisa Mobeto naye alilipwa.
Of course. Hamisa Mobeto ni shabiki wa Simba siku zote anajulikana. Hata juzi ulimuona alikuja pale na mimi nilikuwa naye. Yule ni shabiki, ulimuona au hujamuona juzi kwa Simba Day? Inawezekana hujamuona ndio maana umemmention, lakini Hamisa Mobeto alikuwepo pale na nilikaa naye hapa na hapa. Sasa kama hujamuona pengine mimi siwezi kuingia kwenye milki ya macho yako kukulazimisha uone kitu ambacho macho yako haoni. Kwa hicho siwezi kukulazimisha kiukweli.
Sawa sawa sawa, Mwijaku, na natamani ujibu ile swali ambalo nimemuuliza kuhusiana na hizi takwimu za mashabiki wa Yanga kuwa wengi kwa msimu uliopita, lakini pia na fedha.
Sawa.
Hebu
Unajua siku zote kwa nchi kama
Hapana, Vido, ngoja Mwijaku kuwa natulia basi swali limaliziwe.
si ukashaliuliza tayari.
Ngoja basi tuunganishie swali hapo.
Sasa ngoja nimalize kwa utauliza.
Ni jibu hivyo hivyo basi.
Analiweka sawa, yani basi.
Haya.
Sawa Mwijaku. Alivyouliza kuhusiana na mashabiki pamoja na mapato kuingia. Sawa ya Simba. Tunajua Manara ameenda kule na amesifia Yanga walichokifanya kujaza mashabiki, lakini yeye alikuwa Simba ingawa akasifia kule, lakini je, tunataka kujiuliza swali moja. Yeye anasifia upande ambao mwingine amefanya kazi, sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi imedorora, na kule anasifia. Nyie kama watu wa Simba mnaizungumziaje? Alafu unganisha na swali la pili.
Nianze na swali la Video Vidox. Handsome boy wa Ayo TV. Nikwambie tu kitu kimoja kwanza. Unajua nashukuru Mungu hapa kidogo wote pengine mna diploma, wengine mna certificate. Kama hamna certificate nitakuwa nina stakabadhi. Sio mbaya. Katika maisha unatakiwa lazima uheshimu entity au agency. Unapotoa takwimu zozote lazima zile takwimu ziseme zimetolewa na nani, taasisi gani. Mimi siwezi kuinuka from nowhere leo nikaanza kutoa takwimu. Watu watanishangaa. Na entity, na agency, na experience ya kufanya hizo takwimu ninazozitoa, lazima niwe na taasisi inayotoa research. Of course TFF imetoa research zao, imetoa takwimu zao, which is sio kitu kibaya. Hata mimi leo naweza nikasimama tu nikasema Vido ni handsome boy kuliko waandishi wote. Nimesimama tu waandishi 22, Vido ni handsome. Naweza nikatoa takwimu yangu. Lakini watu watahoji hiyo takwimu yako imefanywa na research ya kampuni gani au taasisi gani? Waweke wazi taasisi au agency iliyofanya research.
Kwa sababu nakumbusha, unapoleta takwimu za research zimefanywa na agents fulani, watatoa matumizi, watatoa kilichoingia, watatoa watu washawishi. Kama utakuwa unafuatilia mtandao wangu wa kijamii, mimi ni miongoni mwa mtu ambao toka enzi hizo Simba ikifanya vibaya huwa naingia kwenye ukurasa wangu na wasema watu wahusika, na wasema vibaya mno, kwa sababu tuna mapenzi ya kweli ya Simba. Umemwona Mtitu kwenye Simba sio leo, mara nyingi. Sasa hivi tulichokifanya, kwa sababu Simba imeshakuwa modern, Simba imeshakuwa kubwa zaidi, ndio maana sisi tukaamua kujiorganize, kwa sababu tayari kuna mabadiliko makubwa ya timu, tayari kuna mabadiliko makubwa ya uendeshaji, tayari kuna mabadiliko makubwa hasa katika uwekezaji. Kwa hiyo tukasema lazima na upande wetu sisi tuweke mabadiliko makubwa kwetu, isiwe kuchukuliana poa. Kila mtu tumpe nguvu ya kuwa na nafasi katika Simba. Ndio maana umeona sisi group letu la watu maarufu wote wana nguvu sawa na wote wana nafasi kwa timu ya Simba. Kila mtu yuko tayari kuipambania Simba kwa sababu tayari ana haki nayo. Hicho ndio tulichokifanya sisi. Kwa hiyo ni utaratibu tu sisi tulichofanya. Unajua hata nyinyi waandishi, mimi muda mwingine of course walaumu, hamkuzoea, mmezoea makando kando, hamjazoea vitu vilivyonyooka. Yaani hamjazoea mtu kuweka. Sasa ubaya mimi unajua ni na elimu yangu, mimi nimenyooka. Kwa hiyo kila kitu napenda kufanya ambako cha unyoka. Sitaki kuziba ziba hapa, nizibe zibe hichi, hichi nikifiche kifiche. Ndio mwanzo mlizoeshwa hivyo. Yaani kwenye jambo la Simba lazima kuwe na mtu mmoja azungumze, wasanii watakuwa wanamsindikiza kumwagia maua. No! Hatufanyi kazi vile. Wasanii wana nafasi yao, wana kundi lao, wasanii wana ushawishi wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi tulichofanya tumeweka mpango kazi. Mpango kazi kama nyinyi mashabiki, kwa sababu nikufiche, kuna mpango kazi hadi wa watoto. Bahati mbaya tu shule nyingi zimefunguliwa. Yaani sisi tulikuwa tumekuja na mpango kazi hadi wa watoto wawe na press yao. Lakini kwa sababu shule zimefungwa ndio maana wameshindwa kupata nafasi, kwa sababu tungehojiwa inakuwaje mnafanya press ya watoto saizi wapo shule. Lakini mpango kazi tulikuwa tumeweka hadi watoto walipewa nafasi. Na Simba ina dream kubwa kwa watoto, kwa sababu wanajua wale ni new generation watakuwa nao katika timu, ambao hakuna timu yoyote Afrika iliyokuwa na mpango kazi kama huo, kwenda kwa watoto wadogo ambao wanakuwa kuja kukua na timu. Huo mpango upo Simba tu. Na tumekwama kwa sababu moja tu, kwa sababu shule zimefunguliwa. Lakini huo utakapokuja, lakini najua mtakuja waandishi mtakuja na maswali yenu, oh, mbona mmesimama, mmekuja na watoto kuonyesha ushawishi zaidi, au mnapambana na mtu mmoja? Simba haipambani na mtu mmoja. Simba ni taasisi. Kitu kikishakuwa taasisi sio mtu mmoja mmoja. Juzi mmeona, tunamshukuru Mungu, tumejaza ule uwanja ule. Tumejaza uwanja, kila mtu alinyosha mkono, alishikwa bumbuazi. Ni kwa sababu Simba ni taasisi. Unapoizungumzia taasisi unazungumzia ni kitu kikubwa, na ndio maana kile kilichotokea ni mfano halisi kuwa Simba inapendwa kama taasisi, haipendwi individually. Ingekuwa inapenda individually, leo watu wengi wangeondoka kumfuata Kaseja. Nani asijua mapenzi ya Kaseja kwa Simba wakati Kaseja ni kipa namba moja wa Simba? Nani katena alikuwa hajui? Mimi nilikuwa Kigoma Kazura mimba, lakini nilikuwa namjua Kaseja kama ndio kipa namba moja na kipenzi cha Simba. Uongo kweli waandishi? Uongo kweli? Lakini Kaseja kaondoka, kuna watu waliondoka. Kaseja nguvu alikuwa nayo Kaseja unaweza kufananisha na takataka yote nyingine ambayo ilikuwepo Simba ikatoka. Huwezi kufananisha. Kaseja alikuwa na nguvu yake, Kaseja alikuwa na mamlaka. Alikuwa akisema kitu Kaseja basi kinawezekana. Lakini Kaseja aliondoka Simba na watu wakaendelea kuipenda Simba. Hiyo ndio utamaduni wa taasisi kubwa kama ya Simba.
Mwijaku, hongera kwanza.
Na kabla hujaendelea, kama itoshi katika swala zima kwa amesema ni kwamba pia mnauliza kwa nini wasanii sasa hivi wanaungana. Simba imefungua milango, kwa alisema kukuwa na vikwazo nyuma. Hata nyinyi waandishi, kwa sababu nchi yetu ina timu mbili, Simba na Yanga kubwa. Naamini miongoni mwenu kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Mimi nawazungumzia zaidi wa mashabiki wa Yanga ambao ni waandishi wa habari. Mnaweza na nyinyi mkatengeneza umoja wenu. Mkatengeneza umoja wenu, cha muhimu tu mkawasiliana watu wa Simba, mkaona ni kwa jinsi gani mnakuwa karibu na timu yenu, na nyinyi mkaweza kutoa mchango wenu kama waandishi.
Lakini kama wataipata hiyo nafasi, kwa sababu tayari kule watu wameshaanza kufitinishwa, usijisahaulishe.
Wapi?
Yanga upande wao.
Kwa yule kivunja undugu.
Kivunja undugu kule tayari watu washaanza kufitinishwa kule.
Mwijaku, hongera kwanza, hongereni sana kwa kuizungumzia timu yenu vizuri. Mimi sijaelewa unazungumzia msimu gani ambao wasanii walikuwa hawako karibu na timu.
Sio kukaribu, hawashirikishwi direct.
Kwa mimi sawa, walikuwa washiriki direct, lakini kwa mimi ambaye nilikuwa nahudhuria sana kwenye mechi za ligi kuu, nimeona wasanii kibao, kina Wema, kina Diamond, na kuna kipindi fulani Zari na familia yake alikuja uwanja wa Taifa, kina Mseto, Harmonize Way.
Kumbuka, naomba nikukatishe hapo.
Sasa sijajua unamzungumzia, subiri nimalize swali langu kabla hujanikatisha.
Nikukatishe hapo kuna haya. Haya.
Sijajua unamzungumzia nani kwanza ambaye alikuwa na haki ya bodi msiungane pamoja, na sijajua ni msimu upi. Mimi kwa upande wangu mimi nimeona wasanii kibao sana kwenye mechi za Simba na Yanga au Simba tu kama Simba. Sijui hapo wewe unaliwekaje.
Naomba nikuhakikishie.
Na kingine hapo hapo, hao wasanii ambao amewataja hao
Ngoja malizie kidogo.
Sawa.
Je, sasa mmebadilisha mfumo, wale mmewatema, mmewachukua hawa?
Naomba tena nikae, naomba nikae hapo katikati vizuri.
Nimewatema sababu walikuwa kule upande wa
Kwa sababu kama mfano